Nikianza na jambo moja ambalo ameliongelea Mheshimiwa Mpina. Mheshimiwa Mpina katika mchango wake amechangia mengi, lakini eneo mojawapo amesema tunapata mfumuko wa bei kwa sababu ya mismanagement ya sera za fedha. Na akaelezea kwamba tumefanya malipo nje ya bajeti, kwa maana hiyo yeye akakichukulia hicho kama kitu ambacho ni mismanagement ya sera za fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niweke kumbukumbu sawa. Moja, fedha hizo anazosema zimelipwa sizo zilizolipwa. Na ni vizuri sana waheshimiwa wabunge, tunaitwa waheshimiwa, tunapotoa taarifa kwenye chombo hiki kikubwa, tuwe tunatoa taarifa ambazo tuna uhakika nazo. Fedha ambazo tumelipa nje ya bajeti yako mafungu kama matatu hivi. Fungu la kwanza, tumelipa fedha nje ya bajeti baada ya kugundulika kuna wanafunzi 29,000 wamekosa mikopo ya elimu ya juu. Tukaja hapa bungeni, waheshimiwa wabunge, mkasema tena kwa azimio, mkasema tafuteni fedha kokote, watoto hawa wote wawe wameenda vyuoni. Na walikuwa wanatangatanga, wanazagazaga, wameshapata admission, hawana fedha. Tumekwenda kuchukua bilioni 86 ambazo hazikuwepo kwenye bajeti, watoto wetu wako vyuo vikuu hivi tunavyoongea. Tusingeweza kuwaacha wanafunzi 29,000 kisa eti hazikuwepo kwenye bajeti, ili hali bunge lililopitisha bajeti limeshatoa maelekezo hayo ya kuwapeleka watoto hawa vyuoni. Hilo lilikuwa eneo la kwanza ambalo tumetoa fedha ambazo hazikuwepo kwenye bajeti. Wanafunzi 29,000 wakapata mikopo na sasa wako mashuleni. Na wiki ile ile bunge lilipotoa maelekezo kulitulia, hamkusikia tena kelele inayohusu mikopo ya elimu ya juu. Eneo la pili ambalo tumetoa fedha ambazo hazikuwepo kwenye bajeti, tumetoa bilioni 160 kwa ajili ya kujenga madarasa 8,000 ili mwaka huu wanafunzi wote waliotakiwa kwenda form 1 waende form 1. Na ninyi mmetokea majimboni kule, mmeyaona yale madarasa. Na ninyi wenyewe ndio mmeshawishi fedha hizo zipatikane za madarasa. Anapotokea mbunge anasema tumetoa fedha hizo nje ya bajeti na kuishambulia serikali kama vile imefanya uamuzi mbaya, nadhani lazima kuwe na kasoro katika thinking. Kama mzazi huwezi ukachukia wanafunzi maskini kupewa mkopo, kama mzazi huwezi ukachukia fedha zinazotolewa kwenda kwenye madarasa. Nilitamani na nilidhani wabunge makini wangemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchukua uamuzi huo wa kutoa fedha na watoto wote wakapata mikopo. Nilidhani mbunge yeyote aliye makini atampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutoa fedha zikajenga madarasa 8,000 hapo na second selection, watoto wale wakaenda mashule.
Taarifa, taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo hiyo niliona niiweke sawa. Bunge lilitoa maelekezo kwamba watoto hawa waende shule na serikali ikaitikia, tukatoa bilioni 86 za mikopo ya elimu ya juu, tukatoa bilioni 160 kwa ajili ya madarasa 8,000 ambayo yamejengwa katika majimbo yenu. Haya mambo tusiwe tu tunatamani kushambulia serikali hata kama haijafanya makosa. Serikali ikifanya makosa ikosoeni, lakini ikifanya jema iambieni. Hizi ndio fedha ambazo zimetoka nje ya bajeti. Na hizi fedha ambazo anasema zimetoka nje ya bajeti wala haziwezi zikasababisha mfumuko wa bei. Sijui ni uchumi wa wapi ambao ukijenga madarasa yanaleta mfumuko wa bei wa kuweza kuleta matatizo haya. Niliona niliseme vizuri hili ili liweze kueleweka. Lakini jambo lingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine limeongelewa kwamba tunasamehe wawekezaji na tunatoza maskini. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi hii imetoka mbali sana mpaka kufika hapa. Nchi hii imetoka katika miaka ambapo ilikuwa na mainjinia wawili, madaktari wawili. Nchi hii imetoka katika eneo ambalo wanafunzi wa elimu ya juu ilikuwa nao 7, ikaenda 10, ikaenda 20, ikaenda 30. Hivi tunavyoongea kila mwaka, ukijumlisha wanafunzi waliotoka darasa la 7 na hawakwenda kidato cha kwanza, ukajumlisha waliotoka kidato cha 4 na hawakwenda kidato cha 5, ukijumlisha waliotoka kidato cha 6 na hawakwenda vyuo vikuu, na ukajumlisha waliotoka vyuo vya kati wamemaliza, na ukajumlisha waliotoka vyuo vikuu wamemaliza, utakuwa na idadi isiyopungua wanafunzi milioni 1 wanaoingia kwenye soko la ajira.
Kama kuna wanafunzi zaidi ya milioni 1 wanaingia kwenye soko la ajira, lazima ubadili utaratibu wa kuwaza kuhusu utengenezaji wa ajira hizo.
Kuhusu utaratibu. Mwenyekiti, kuhusu utaratibu.
Utaratibu wa kutengeneza ajira hizo ni kuvutia uwekezaji. Hawawezi hawa wote wakaingia kwenye halmashauri. Huwezi ukawa na wanafunzi milioni 1 kila mwaka wanatafuta soko wakaingia kwenye halmashauri wakaingia serikalini.
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa.
Lazima utengeneze uwekezaji unaostahili kuweza kuajiri hawa. Lazima utengeneze viwanda, lazima utengeneze uzalishaji. Haya mawazo ya kudhania unasamehe mwekezaji kwamba unamsamehe mtu tajiri na unamtoza maskini ni utaratibu ule ule wa baba asiye na ni utaratibu ule ule wa baba asiye na hekima ambaye anaonea wivu kupanda mbegu kwa kudhania kwamba anatakiwa apike ile mbegu ili wale kama familia.
Utaratibu. Utaratibu.
Ukitaka kuvuna lazima upande. Ndio utaratibu wa kiuchumi ile. Ukitaka kuvuna lazima upande, huwezi ukavuna bila kupanda. Kwa hiyo tunapowekeza, tunawekeza, tutatoza watakapoanza uzalishaji. Huwezi ukaendelea kuwazia kutoza watu ambao hawajaja. Umewasamehe wapi ambao hawajaja? Tunatengeneza vivutio waje ili tuwatoze. Unahesabu kumtoza mtu ambaye hajaja? Yaani unahesabu watoto walioko tumboni mwa mama zao kwamba hawafanyi kazi, watafanya kazi gani nyingine? Unatakiwa ulee mimba, wakizaliwa uwalee, uwatunze, wakishakuwa ndio uwatume kazi. Mnataka kuwatuma kazi watu ambao bado wako kwenye mataifa yao. Tunavutia wawekezaji, tunaweka na vivutio waje wawekeze. Wakishawekeza Watanzania watapata ajira na waliowekeza watalipa kodi. Ninyi mnataka kuhesabu kodi ya watu ambao hawajaja. Uchumi wa wapi huo? That is vicious cycle. Kuwaza kwamba unamhurumia maskini kwa kuzuia uwekezaji, that is vicious cycle. Unawasababisha maskini waendelee kuwa maskini. Wekeza wapate kazi ili watoke kwenye umaskini. Wekeza wapate ajira ili watoke kwenye umaskini. Wekeza ili upate sekta binafsi kubwa, ili sekta binafsi ilipe kodi, ili uwatoe maskini kwenye kulipa kodi. Maskini wakibaki wao peke yao, utaendelea kuwatoza wao wenyewe. Maskini wakibaki wao watupu, utaendelea kuwatoza kodi wao watupu. Tunaleta wapya, tunaleta makampuni mapya yawekeze, tunaleta sekta binafsi ikue, ili tuweze kuitoza hiyo sekta binafsi, tuwahurumie maskini.